Sauti Huru hapa naongea. Tunasema asante kwa ajili ya kila mtu kwa kuendelea kushare na kulike au pia kusubscribe. Kwa maana ndo tunazidi kupaza sauti zetu na ndo zinazidi kuwa huru. Bana, leo kwenye taarifa ambayo imekuja kuna ujumbe wa siri, ni comment ambayo ujumbe wa Abduli mtoto wa Rais Samia una trend huko mitandaoni. Kwa mujibu wa story, ngoja nikusomee na nakuwekea hapo uone jinsi Abduli alivyoandika kwenye huo ujumbe wake. Sawa. Abduli anasema kwamba sawa, sisi tunawaangalia tu, alafu baadaye mseme mnaonewa. Mnakwenda tena kuvunja maduka na kuchoma mali za watu. Hivi nyinyi mbwa mna matatizo gani kwenye hii dunia? Anaendelea anasema mnawatafuta watu halafu mnaanza kupiga kelele. Mnawaambia kabisa mnakwenda kula vifilo ambavyo mtakufa, hamwezi kushindana na serikali na mtakufa tu mbwa wakubwa nyie, wezi nyie. Ndio ujumbe ambao anatoa Abduli, na ndio ambao umepatikana, umescreenshotiwa, sasa unaendelea kutrend. Sasa kuangalia kulingana na maoni ambayo Abduli ameyatoa. Actually ni swala ambalo lina hisia mkanganyo, lakini yeye mtoto wa rais kutuambia sisi tutakula vifilo, yeye ndo atakayefilwa by the way, kwa sababu sisi TFF au TFF wote wanamtafuta na watampata, na kila mtu aliyehusika kwenye kitu chochote, wananchi hawezi kubali wakamwacha salama. Kwa hiyo tuna imani itafika kipindi na itafika muda Abduli atalipa kwa hiki ambacho amekifanya, na hawezi kutuambia sisi wananchi au sisi wa Tanzania kwa namna hiyo, kwa sababu tunajua ambacho kinaendelea. Yeye na serikali yake, Alam, mama yake na washirika wao, wao ndio wezi, kwa sababu kila siku wanatuibia sio Tanzania, kila siku wanafanya vitu vya ovyo katika serikali ya ovyo ambayo mimi nimewahi kuiona tangu niko na kuwa isee, ni serikali ya huyu mama, ni serikali ya ovyo ya ovyo ya ovyo, yani sijawahi pata kuona kabisa. Inafanya vitu ambavyo kama hujaenda shule, ndugu zetu kibao wamekufa, alafu wao hawajali, wanachojali wao ni pesa. Juzi Mungu kaombua, meli yao ya dawa za kulevya imekamatwa kule El Salvador. Yani wanafanya mambo ya ovyo, lakini kwa ujumbe huu wa Abduli ambao umevuja, sisi tunasema tayari atatolea majibu pia zaidi, mkuu wa TFF ataelezea, lakini wao ndio watakaopata cha moto, sio sisi. By the way, we are okay and we are safe, ila wao ndio watakaopata kitu cha moto, kwa sababu hatutokubali kuona ndugu zetu wengine waende tena kuteketea. By the way, tumekataa na hatutokubali. Sawa? Yani tunakataa kabisa, na sisi tunajua ambacho kinaendelea, tunakaa tunaangalia, na wala hatutaki huruma ya mtu. Tutawafanya vibaya sana, na hakika tutawakamata, na ipo siku watakamatwa na haki itafata mkondo, na Watanzania watashinda. Hatoshinda mtu mwingine my dear, Watanzania watashinda. Damu za ndugu zetu kule ziliko zinalia sana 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 sana. Kwa hiyo sasa hawatoweza kukubali, na sisi pia hatukubali. Kitakachokuja kutokea tusubiri tuone. Endelea kusubscribe, endelea kushare, endelea kulike. Asanteni sana. Ciao.